Ameandikwaje?
Release from school.
Ah, we niambie mwanangu analilia nini huko kwenye barua? Achana mambo mengi.
Umeona sasa mwanao kapata mimba.
Amefanyaje?
Mwanao mjinga kweli. Unapata mimba huku baba yako cheki viatu.
Nisamehe baba.
Viatu cheki mashariki na kusini. Shida kila siku hapo unapata mimba. Nenda ukakupa mimba. Toka kwangu. Toka toka hapa. Pumbavu. Kila usomesha kwa shida kila siku nakuletea mimba nyumbani. Hofu ya Mungu hakuna. Sio gani huko? Mama ni mimba. Mama. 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 Majirani. Majirani. Nisaidie daktari.
Masikini mwanangu, bibi yako alifariki dunia baada ya kupata ile taarifa kwamba nina mimba. Sio tu kuwa na mimba, bali nilifukuzwa shuleni. Maisha yangu yalikuwa ni ya kutangatanga baada na baada ya baba yangu kunifukuza na kuwaniambia nirudi tena kwa yule aliyenipa mimba. Niliwaza, nikafikiri, lakini mwisho nikaamua kumrudia yule Musa ambaye alinipa ile mimba.
Mama ukamrudia tena. Sasa nitaenda wapi? Baba amenifukuza nyumbani. Ngoja nimtafute Musa, nikamwambie basi hii mimba mimi nitaipeleka wapi mimi? Nimechanganyikiwa mimi. Niliambiwa soma kaanza kuletea mambo. Odi. Odi.
Nani tena huyo?
Odi.
Karibu, ingia.
Odi.
Karibu.
Mbona mlango umefungwa?
Fungua uko wazi.
Sijui Musa atakubali, ngoja niendelee. Musa, mambo. Musa, samahani, yaani mimi siwezi hata kujielezea.
Huwezi kujielezea?
Musa, mimi na mimba yako.
Una nini?
Mimi alafu baba amenifukuza.
Una mimba yangu? Mimba yangu mimi, mimi.
Mama ndo hivyo basi, sijui hata niendelee.
Ha, kwanza mimba na mtoto. Wewe mtoto anaweza kumpa mimba mtu mzima wewe? Na miaka 2 mimi mimba wapi na wapi?
Na mimba hii ni yako.
Wewe toka bwana, wewe usizingue, usizingue.
Musa, hii mimba yako. Musa, hii mimba.
Usibua, nitakuzibua.
Musa, hii mimba yako.
Toka bwana, nenda kwenu, nani anakwenda kumpa mimba? Wewe vipi wewe? Mimi naona mtoto, wewe una mambo gani wewe? Wewe vipi?
Haikuwa rahisi kukabiliana na yale maumivu. Tegemeo langu lililotumaini ya kwamba Musa atanisaidia, Musa naye amenikataa na kusema mimba si ya kwake. Masikini moyo wangu, mwanangu, sina namna tena.
Oya, oya. Kaa chini, kaa chini, fasta, fanya fasta. Leta salio wewe, fanya fasta basi.
Wakati nataka kurejea nyumbani, nilikutana na jambazi alinipiga vibaya.
Unabisha, au unabisha? Eh? Unabisha au vipi?
Mama kabakwa tena.
Watu watu mchana mnatembea na vifurushi na mizinga, nasaliwa tu jogoo na wika, watu hatuna hata mia mfukoni.
Wapi tena ubakwe?
Mpaka njaa mdogo, fasta fasta. Fanya fasta.
Mama. Sina hela, unanionea tu. Nikabakwa tena da.
Wakati kibaka yule alipomvamia, alibaki pale akiwa taabani, hana tena msaada barabarani. Mwanangu, nilipokuwa nimelala pale, sikuangalia mbele wala nyuma. Tumbo lilikuwa likinisokota na kunikokota ukomo. Alitokea Msamaria mmoja ambaye kwa kweli moyo wake ulikuwa ni mwema sana.
Nisaidie dunia.
Jamani. Binti, binti, jamani, watu hawana huruma.
Abe.
Pole binti yangu. Pia ni mjamzito. Mungu wangu. Twende binti yangu, nyanyuka huko twende hospitali.
Bora nipata msaada mama.
Hamna hata watu wa kutusaidia. Mungu wangu, pole, utajifungua salama.
Mungu wangu jamani. Pole, unaitwa na binti yangu. Ngoja tuwahi hospitali.
Mwanangu, baada ya msamaria yule kuniokota pale barabarani nikiwa na hali taabani tafrani, nilipelekwa hospitali moja kwa moja. Kwa bahati nzuri au mbaya, nilifanikiwa kujifungua mwanangu wewe salama. Ninashukuru kwa sababu nilikupatia jina Kidumu na nilifanikiwa kuandika waraka na kumkabidhi huyo Msamaria ambaye alikulea wewe. Mwanangu Kidumu, jina hilo nilikupa kutokana na masaibu mbalimbali yaliyonikuta ikiwemo kufukuzwa shuleni, kupata mimba mdogo na kubakwa nikiwa njiani. Hayo ni matatizo yaliyonikuta mama yako. Niliishi kwa tabu sana, hata mara na baada ya kujifungua wewe mwanangu nilifariki. Binti yule aliyelelewa na Msamaria baada ya kusoma waraka wa maisha ya mama yake
Mama, ndio maana nimeishi kwako.
alielemewa na dunia, huku Msamaria aliyemtegemea kwamba ndio mlezi wa mama yake amefariki dunia, na huku mama yake akiwa na maisha magumu ambayo aliyaishi kipindi yeye yuko tumboni.
Kwa nini hajaishi mama?
Alihisi maumivu na uchungu mkali katikati ya moyo wake, ni kama panga lenye ncha lililopenya katikati ya kifua chake. Moto uliwaka kichwani mwake, hakujua nini la kufanya. Akitazama maisha aliyoishi, hakusoma hata darasa moja. Akiangalia mama yule aliyemtegemea Msamaria alifariki. Baada ya kukata maisha, akatamani kukata tamaa kabisa, maisha hakuwa na faida tena ya kuishi. Akaamua akatamani kwenda kujinyonga, kukatiza historia yake ya maisha, maana haoni tena umuhimu wa maisha.
Mama, naomba unisamehe mama. Nimeshindwa kuvumilia mama. Nachana waraka mama. Nadhamiria kujinyonga na kufuata kwako mama. Na kufuata kwako, nisamehe mama. Na nachukua kamba hii, naenda kujinyonga. Watakuta waraka tena. Mama, nisamehe mama.
Alipokuwa anataka kwenda kujinyonga, kuona maisha yalimwelemea, ndugu wamemtenga, hana ndugu, hana mama wala baba. Wakatokea wainjilisti wakamtia moyo.
Dada, dada, subiri, subiri.
Subiri, subiri, niache.
Kuna shida gani?
Niache.
Kwa nini?
Najinyonga, mimi najinyonga. Haiwezekani mamangu.
Taratibu. Hebu tumpe kiti akae kwanza. Hebu kaa dada. Kaa, tulia. Ah, tulia, tulia, tulia. Kaa, kaa basi. Kaa, kaa utusikilize. Ah, bado hujafika mwisho.
Niambie tu. Unge
Basi tulia.
Mungu.
Mungu bado anakupenda. Bado Mungu anakupenda.
Mtetezi.
Mtetezi ni Bwana.
Tena alinilea.
Mtetezi ni Bwana.
Nani
Bado uko hai. Sikiliza, mimi ni mtumishi wa Mungu. Tumepita pita hapa tukasikia makelele tukaona tuje. Hebu nisikize kwa dakika moja.
Chatu nijinyonge.
Bwana ametutuma kwako. Tumetumwa kwako. Sikiliza sasa. Mungu ananiambia kwenye kitabu cha Isaya 41. Mungu anasema hivi. Mungu atakusaidia. Anasema usiogope, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Unaona? Mungu anasema usiogope. Usiogope uliopitia ni magumu kweli, lakini atakutia nguvu. Hebu mwamini Bwana huyu. Hebu simama. Simama juu. Mungu bado anakupenda bado. Usiogope. Bwana ni mtetezi wako. Amen. Mungu anakutetea. Usijiue, usijinyonge, bado Bwana anakupenda.
Nitang'ang'ana nani mimi?
Bwana atakutia nguvu. Mwamini Bwana. Mwamini Bwana anaweza kukusaidia.
Atamfufua mamangu.
Mungu ni baba yako, ndio mlezi wako. Mungu ni Mungu wa wajane. Yeye atakulea. Mpe tu maisha yako.
Yeye anaitwa mfalme wa amani. Yeye atakupa amani. Uko tayari kumpa Yesu maisha yako akupe amani? Mungu ndiye amebaki mtetezi wako, hakuna mwingine.
Kwa sababu nimekata tamaa, sina pa nitafanyaje mimi?
Bwana atakusaidia, Bwana atakusaidia.
Sawa tu,
Kuwa tayari sasa, mwamini Bwana, Mungu atakusaidia.
haya tu,
Amen.
haya.
Basi tukuombee, Mungu akutie nguvu. Fumba macho yako sasa, sema: "E Bwana Yesu, nayakabidhi maisha yangu kwako,
Ee Bwana Yesu, nayakabidhi maisha yangu kwako, naomba unisamehe dhambi zangu zote.
naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Ee Yesu, ninaomba ulifute jina langu
Ninaomba ulifute
kwenye kitabu cha hukumu,
kwenye kitabu cha hukumu,
uliandike upya kwenye kitabu cha uzima."
kwenye kitabu cha uzima.
Amen. Mungu amekupokea, amekukubali. Mwamini Bwana atakusaidia. Kuwa na amani. Bwana ni mfalme wa amani. Amen.
Mara na baada ya binti huyu kutiwa faraja na watumishi wa Mungu, alikubali kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maisha yake yalibadilika kabisa na kuwa binti mzuri mwenye tumaini jipya. Aliendesha maisha yake mema na kuwa na maendeleo zaidi na zaidi. Hivyo ndivyo Mungu anavyotenda. Licha ya magumu mbalimbali unayopitia, licha ya kutengwa na ndugu na majirani, licha ya kuwa huna msaada wowote wa kibinadamu, lakini yuko Yesu mwenye msaada mkuu ambaye anafanyika kuwa baba wa yatima na mume wa wajane. Yeye ndiye aliyesema atakusaidia. Usitegemee binadamu, bali Mungu peke yake hatakuacha milele. Na huo ndio mwisho wa igizo letu la kisimulizi. Asanteni kwa kutusikiliza.
Shangilia Yesu kwa makofi.